Wametoa wito kwa serikali kuimarisha usalama katika mahakama za humu nchini. Haya yanajiri baada ya kifo cha hakimu wa mahakama ya Makadara Monica Kivuti aliaga dunia baada ya kushambuliwa na afisa wa polisi wiki iliyopita. Wakizungumza baada ya hafla maalum ya kumuomboleza kifo cha Kivuti, watumizi hao wameshinikiza serikali kwamba inapaswa kutumia tukio hilo kama mwamko mpya wa kuimarisha usalama wa mahakimu na wanaotumia mahakama hapa nchini.
Koti ziweze kuwa na usalama wa kutosha. Hata screening kwa mtu yeyote anaingia kotini, awe screened hata ni nani. Ungekuwa na screening katika Makadara courts, huyu aliyeingia na silaha na akakusudia kumdhuru magistrate asingemdhuru. Hiyo silaha ingekuwa imepatikana na ikawekwa kando, na uamuzi ukishamalizika, kama kesi yake ikishamalizika, anapewa baadaye na kuondoka na kwenda nyumbani, na magistrate angekuwa salama.
Usalama wa mahakimu, usalama wa watumizi wa koti na wa askari ni muhimu sana katika kazi ya kutafuta haki, kwamba ikiwa sote tuko salama, basi itakuwa ni vizuri mahakimu kufanya kazi bila uoga. Itakuwa ni vyema wananchi kupata huduma za kimahakama wakiwa wanatafuta haki pasi na uoga wowote.
Mahakama hii na mahakama zote nchini Kenya kwa pamoja tumeona ni muhimu sana usalama udumishwe, ili wote wale wanaotumia mahakama zetu waweze kupata usalama na hifadhi yao, kwa sababu mambo mengi yanafanyika kotini na tunataka haya yote yafanyike kukiwa na roho zimetulia na with sober mind, na haya yote huja.